Ili mtazamo wako ubadilike, cha kwanza na kitu muhimu kwenye ufahamu wako, jaza neno. Biblia inasema vitu vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye hakuna chochote kilifanyika. Mashetelebakaya. Mtumishi wa Mungu Petro usiku na mchana, usiku kucha anavua samaki na alikosa samaki. Mtu mmoja asema amen. Yesu akamwambia, brother, beba chombo na uende ukavue samaki. Anaambia, mzee, usiku kucha tumefanya kazi ya kuchosha, tumetumia ujuzi wetu, tumetumia nguvu yetu na hatujapata samaki. Yesu akamwambia, ni kweli una kipawa, ni kweli una ujuzi, lakini matokeo ya kiroho na matokeo ya hapa mwilini hayahitaji ujuzi, yanahitaji neno la Bwana. Na ndio maana Petro akasema, Jehova, kwa neno lako tutashusha nyavu, kwa neno lako tutashusha nyavu. Kumbe kitu cha kwanza ili mtazamo ubadilike, ndani yako kujae neno la Bwana. Na mimi nakuombea kwa neno la Bwana, nenda ukafanikiwe. Kwa neno la Bwana ukapate samaki, kwa neno la Bwana ukainuliwe, kwa neno la Bwana ukaponywe, kwa neno la Bwana ukatendewe, kwa neno la Bwana furaha yako irejee, kwa neno la Bwana ndugu zako wakainuliwe, kwa neno la Bwana nenda ukafanikiwe, kwa neno la Bwana ukaingie mahali ulizuiliwa, kwa neno la Bwana nenda ukasikilizwe mahali ambapo hakusikilizwa. Wanaoamini, pokea hiyo neema. Usiende na vyeti, usiende na ujuzi, usiende na maneno mengi, nenda na neno la Bwana, nenda na neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Popote ukitaka kufanikiwa, msingi wako isiwe mafuta, chumvi wala mawese. Msingi wako nenda na neno.
Hallelujah.
Jedara dozi ya kata mazaya. Nasema kandesi ya katoba. Watu wengi tunadanganywa. Mungu hasaidiwi. Mungu bado anajitegemea.
Amen.
Mungu bado ana nguvu.
Amen.
Jina lake lipitalo majina yote bado halijachuja, bado halijapoteza nguvu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Neema yake inaishi. Kwa jina lake watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, watu wanainuliwa.